Mi naitwa Mercy kwa majina na mimi ni mkaaji wa Kilifi, na ni safari ndefu ambayo imechukua mpaka kufika hapa. Kwa kifupi naweza sema kwamba mimi ni kati ya wale wasanii ambao ni chipukizi ambao katika eneo hili la Kilifi County. Mimi ni actress na ni mengi ambayo yamejiri mpaka kufikia kiwango hiki kwamba mimi nikuwe actress. Ilikuwa ni hatua ndefu, ilikuwa hatua ambayo sikuwa na imani nayo kwamba ingefikia mahali hapa. Mimi nilifahamu vyema kabisa kwamba nilikuwa niko na kipaji hiki kwa sababu wakati nilipokuwa niko mdogo, jinsi nilivyokuwa ninakuwa, nakumbuka ni mambo ambayo yalikuwa yako kwa damu, kwa hivyo nilikuwa niko na ule uzoefu ya kuyafanya, na nakumbuka kwamba ningekusanya hata watu wengi waje pale, waje waweze kuona. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kwa damu, ni kitu ambacho nimekuwa kikiwa kiko kwa damu. Kwa hivyo nilikuwa ninapenda sana uigizaji. Okay, kwa hivyo hiki ni kitu ambacho nilikuwa nafanya wakati nilikuwa niko mdogo. Nakumbuka vizuri wakati tulikuwa darasa la 5, tulikuwa tunapenda kufanya drama. Kuna wakati hata tungefanya maigizaji katika vile vipengele vya fasihi katika ile tunasema somo la Kiswahili. Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana na nikaendelea kufanya hivyo, lakini hata hivyo ni kitu ambacho I was doing but I didn't expect kwamba one day nitakuja nitakuwa actress. Ni kitu ambacho yani sikuwa natarajia kabisa. Kwa hivyo nilikuwa ninafanya tu just for fun, na ni kitu nilikuwa nafanya kwa sababu ya kwamba kuchekesha wenzangu, watu waone vile ninafanya. Okay, kwa hivyo ni kitu ambacho nilikuwa ninapenda sana na wenzangu walikuwa wanafurahikia, walimu walikuwa wananituza, lakini sikuwa na ile ndoto kabisa kwamba eti siku moja ningesimama mbele ya kamera ama ningesimama mahali ningeanze kuact vitu kama hivyo. Kwa hivyo nilipoenda pia shule ya upili, pia the same thing, I was doing the same thing. Nakumbuka vizuri hata mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa wakati wa maigizaji, wakati tunaambiwa tutengeneze kama ni filamu ndogo, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, mimi ndo naleta filamu tunatengeneza, na watu walikuwa wanafurahia kabisa. Kwa hivyo nikajua kabisa kwamba ni kipaji ambacho nilikuwa niko nacho. Okay, mimi nilijipata Kilifiwood baada ya kukutana na producer wetu Robert. Wakati alikuja shuleni kwetu, wakati tulikuwa tuna perform a certain film. So wakati tulipopatana na nikaona kwamba pia yeye naye alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anapenda sana nyanja hiyo, basi mimi sikukaa tu hivyo, nikabidi tu nikaharakisha na nikaonana na yeye na tukaongea, akanielezea kazi zake, akaniambia kwamba yeye ni producer wa films. Kwa hivyo mimi nikawa na ile ari ya kufanya kazi na yeye, na akaniambia the procedure vile ambavyo nafaa kufanya, na akanitia moyo, na hapo ndo tukaanza kazi zetu na kufikia mpaka sasa. Kwa hivyo hapo ndo Robert, producer Robert akaanza kunielezea vile kazi zake ziko, na ikabidi sasa tukaanza kazi pamoja. Lakini kabla ya hapo ikabidi sasa ni lazima nijulishe wazazi. Sasa kueleza wazazi especially mimi nikaeleza mamangu. Sasa baada ya kumwambia mamangu kwamba ni kweli mama, lakini mimi nataka nianze hii uigizaji, mamangu alikuwa anasema, mimi nilikuwa nafikiria labda pengine ungeendea career nyingine, labda pengine kuwa daktari, labda pengine kuwa mwalimu, labda pengine kuwa nesi. Lakini nikamwambia mama, mimi ninahisi tu kabisa nahisi tu kwamba kipaji changu mimi ni cha usanii. Kwa hivyo mamangu kuna vile alianza kusita kwa sababu ameangalia movie nyingi na anaona kwamba wale actors wengi anaona ni kama ni watu wenye huwa hawana maadili, vile ambavyo mimi nimetoka from a background ambayo is a Christian background, ambapo labda pengine wako na zile itikadi kali za mambo na kanisa. Lakini mimi kamwambia mama, mimi nafanya hii kama kazi na pia ni kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipenda.
Kwa hivyo mamangu akasema okay, ni sawa, akanibariki, akaniombea na akaniambia, wewe kuanzia leo mimi nimekuacha, unaweza kuwa uko huru, unaweza kutangamana yoyote yule ambaye anaweza kuwa tayari mfanye kazi pamoja. Kwa hivyo hapo sasa ndo nikaanza kazi, lakini pia changamoto nyingine ambayo pia nilikutana nayo ni kuwa sasa ni kueleza sasa my better half kwamba mimi naenda kufanya uigizaji. Alishtuka akasema, kwa nini unataka kufanya uigizaji? Kwa sababu yeye alikuwa anaona kabisa kwamba labda pengine hakuwa ananichukulia kwamba mimi naweza kufanya uigizaji, ama pengine hakutamani hata siku moja pengine nifanye uigizaji. Lakini mimi nikamwambia ni kitu ambacho mimi niko, ni kitu ambayo ni kama ni talent niko nayo, na pia kuna ule msukumo fulani ambao naona kwamba ni vizuri zaidi kama nitafanya uigizaji. Kwa hivyo akasita kwa muda kitambo aniruhusu sasa nianze kufanya uigizaji. Ilikuwa imechukua muda kwa sababu alikuwa na vile ambavyo kwa sababu kuna scene zingine labda pengine utashikwa, umebu utaigiza kama wewe ni mke wa mtu fulani, alafu labda pengine mko katika sehemu zingine, mazingira ambayo yani ni mazingira ambayo si sahihi kama mke wa mtu tu. Lakini mwisho wa siku akakubali, akasema okay, mimi wewe mwenyewe ndio unajua unaweza kujichunga, kwa hivyo mimi nimekuachilia ukuwe huru, unaweza endelea na kazi. Kwa hivyo mimi nikaanza kazi rasmi, na kusema ukweli project yangu ya kwanza ni Mwiba. Hiyo ndio project yangu ya kwanza, na ilitokea tu, ilikuwa tu ni kibahati kwa sababu hii ni filamu ambayo tayari ilikuwa ishatengenezwa. Ilikuwa tu producer wetu alikuwa anatafuta sasa watu ambao pengine wangekuja kama wale characters ambao wange kuwa katika hii filamu. Kwa hivyo mimi tulipopatana ilikuwa ni by coincidence, kwa sababu ukiangalia katika hii filamu kuna one of the characters alikuwa ni Mercy. Sasa yeye akasema, no, sasa mimi niko na Mercy na hapo na wewe ni Mercy. Then I think we can pick it from there na tunaweza endelea na kazi. Okay, so baada ya hapo producer Robert ikabidi sasa anifanyie auditions kadha wa kadha, ndo pia aangalie uzoefu wangu uko vipi. Sasa nikafanyiwa zile auditions, akaona kwamba mimi nilikuwa ninafaa na kwamba nilikuwa niko na kipaji kweli, na akaona kwamba nitafanya kazi yake izidi kuwa ya manufaa. Kwa hivyo tukaanza project yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni Mwiba. Katika hii filamu ya Mwiba, mimi nimecheza kama secretary ama katibu ambaye ni mtu ambaye ni mpole, ameajiriwa katika ofisi, na utapata kwamba katika ile ofisi kuna yule bosi ambaye manager ama bosi wa ile ofisi, na huyu bosi ni mtu ambaye ni mkatili. Okay, scene ambayo mimi nilichukia kabisa ni ile scene ambapo bosi ananipata kwa ofisi nikiwa niko katika harakati ya kupanga ile ofisi yake iwe katika hali nzuri, na bosi kwa ghafla ananishika na anishika kwa nguvu kwamba anataka kunilazimisha kufanya mapenzi na yeye. Kwa hivyo katika ile scene ni kitu ambacho nilikichukia kwa sababu unaona ni kama ni kitu ni halisi, hata kama ni uigizaji, lakini naona ni kama ni kitu halisi kwa sababu ya ile changamoto ile kwamba nimeshikwa, alafu unaona ni kama amenikumbatia kabisa, amenileta karibu na mwili wake, unaona ni kama mpaka anataka kuvua nguo. Kwa hivyo ni scene ambayo mimi nilichukia kabisa kwa sababu inaelezea yani inaelezea vile ambavyo wafanyikazi wengi hupitia, na ni vitu ambavyo ni halisi ambavyo vinafanyika katika maisha yetu ya uhalisi. Si kwamba nimefanya kama kuigizaji, lakini huo uigizaji ni mambo haswa ambayo yanafanyika ukweli katika jamii na katika mazingira yetu ambayo tunaishi kama binadamu.
Scene ambayo ilinipatia changamoto nyingi sana ni ile scene ambapo ninaenda kwa bosi na ninamwambia bosi kwamba mshahara wangu umechelewa, kwa hivyo ako na mipango gani kuhusiana na swala hilo la mshahara. Kusema ukweli, hii ni scene ambayo nilichukua muda mrefu kwa sababu mimi mwenyewe na katika maisha yangu ya hali ya ukawaida, si uigizaji, sijazoea ile hali ya kwamba ninaenda nadai mtu ama pengine nashurutisha mtu kwa sababu pengine ako na pesa yangu. Huwa nimezoea tu kwamba mambo huwa yanatokea yenyewe, kwamba mtu anajua I'm expected to do this and this is what I'm supposed to do at this time. So ilikuwa ni ngumu tena kwanza kwa approach mkubwa wangu ambaye ni kama ni mwajiri wangu, yeye ndo mwenye ameniajiri, yeye ndo ni kama ni kila kitu, alafu ninamuapproach, yani ule ujasiri ambao nilikuwa nao kule kumapproach, yani ilikuwa ngumu sana, manake ilinipatia challenges nyingi. Kwa hivyo ilipata mpaka nilikuwa nimechukua karibu lisali moja ndo niwe ninaweza kufanya vile ambavyo inatakikana. Kwa hivyo hiyo ni scene ambayo yani ilinipatia changamoto na ugumu mwingi, kwa sababu ni kitu ambacho katika maisha yangu ya uhalisia sijakizoea na sijawahi kuwa na uzoefu nacho ama kukifanya. Tukiwa location, Robert ni mtu ambaye ni mchapakazi, jambo la kwanza. Ni mtu ambaye hapendi mzaha. Ni mtu ambaye kama pengine unafanya project kwa mfano kama hii, ni lazima wewe mwenyewe uwe si kwamba ni kitu umefanya kushurutishwa, ni lazima ni kitu ambacho wewe mwenyewe uwe umekikubali. Usiende pale ni kama umeambiwa kwamba twende. Kwa hivyo ukifika pale lazima ufanye kulingana na ile maagizo ambayo unapewa pale. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba Robert ni mtu mzuri, ni producer ambaye pia anaelewa, pia ni mtu ambaye wakati mwingine anapenda kusikiliza watu, hata pengine ukiwa uko na changamoto, ni mtu ambaye ataichukulia changamoto hiyo kama jambo la kawaida na pia atakupatia suluhisho mwisho wa siku. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mzuri, mimi mwenyewe binafsi nimempenda na ninapenda kazi zake sana. Sisi kama wana Kilifiwood Arts kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata kwa sababu unapata sisi ni watu ambao tunakaa maeneo tofauti tofauti. Kama mimi ni mkazi wa Kilifi, kuna wengine wako Malindi, kuna wengine wako Watamu, kuna wengine wako Gede, kuna wengine wako sehemu kadha wa kadha, lakini unapata ile kwamba kila manake ile kwamba tukusanyikane pamoja tuweze kufanya project yetu, wakati mwingine huwa inatupatia challenge kwa sababu unapata wengi wetu ni wale watu ambao bado tunajiinua kimaisha. Kwa hivyo unapata tunakosa ile tuseme kama hela ama pesa. Kwa hivyo inakuwa ni jambo gumu sana kama pengine mtu hana ule uzoefu labda wa kukaa muda huo bila kukula. Kwa hivyo ni jambo ambalo huwa, lakini pia mbali na hivyo tunajikaza na tunajizatiti ili kwamba tuhakikishe kwamba kazi inakuwa ni na pia changamoto nyingine ya tatu ni pia kupata location. Wakati mwingine kupata location huwa ni ngumu kwa sababu tunapenda huwa kazi zetu zikuwe of high quality. Unapata labda pengine ni project ambayo labda pengine ingepatiwa kipaumbele, tungepata the basic requirements ama the fundamentals zenye zinatakikana, tungeweza kuwa na project ambayo labda pengine ni nzuri zaidi, lakini kwa sababu ya ule ukosefu wa location nzuri, unapata product yetu ni nzuri kabisa, lakini unapata location huwa haziko low na haziko high, but ziko at least moderate, ambapo sasa ni changamoto kwa sababu huwa tunataka kazi yetu tuifanye iwe ni nzuri zaidi, watu iwavutie, na pia kuona pia background ya pale mahali kwenye kama ni project imetolewa, iwe ni project, iwe ni background ambayo ni nzuri, iwe ambayo inavutia watu. So hilo ni jambo moja ambalo pia linatupatia changamoto kwa sababu ni vigumu ama kuna ule ugumu kwamba tunaweza ku access kwa mfano kama labda pengine ni hotels zile kubwa kubwa, kwa sababu pengine kuna ule uhaba wa pesa kwenda kwa mfano kama ni kwa maofisi yale makubwa makubwa. Kwa hivyo kuna zile changamoto ambazo tunazipata katika hizo location, lakini pia hivyo tuko vizuri kwa sababu kazi zetu watu wengi wanazipenda. Mimi ningependa kuambia wasanii wenzangu wale wote ambao Ona kwamba wako na vipaji, kwamba mtu asilale, kwa sababu hii kitu inataka consistency. Wale watu ambao wako nyumbani, kama wewe umejiona kwamba uko na kipaji, jaribu kutafuta hata kama ni connection mahali, jaribu kutafuta hata kama ni, kwa sababu siku hizi industry ya usanii inalipa na inalipa tena vizuri sana. Kwa hivyo watu wasichukulie kama hii ni jambo tu watu wanafanya kupoteza muda. Mimi mtu ambaye ameniinspire sana katika movie ni katika ile movie ya Sultana ambayo kwa sasa imeisha, ambayo producer alikuwa ni Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Mwenye ameniinspire sana ni JJ. Nimependa vile ambavyo ule ukakamavu wake. Kwa hivyo mimi huwa ninapenda sana ubunifu wake, vile ambavyo huwa anatokea kwenye scene, feelings zake vile ambavyo zinajitokeza katika ile scene, huwa ninapenda sana na huwa zinani inspire pia. Mimi huwa nataka pia mimi nami niwe bora zaidi, nifike katika ile level ambayo yeye amefika.